Kuzidi upatikanaji, baadhi ya watumishi wasio waaminifu hutumia mwanya huo kuwauzia damu wagonjwa au ndugu wa wagonjwa. Vituo vya kanda vinapata damu bila malipo, watu wanajitolea bure, hatuwalipi kitu chochote, na wanaitoa hiyo damu kwenda hospitalini bure. Hivyo basi, naomba ieleweke na napenda kusisitiza kwa huduma ya damu inapasa kutolewa bure kwa wananchi katika vituo vyovyote vile vya hospitali. Serikali inakemea kwa nguvu zote kitendo cha kuwauzia damu wagonjwa. Serikali itachukua hatua kali kwa wale wote watakaobainika kujihusisha na tabia hii chafu na isiyo ya kiungwana, kwani kwa kufanya hivyo wanaweza kusababisha vifo kwa wagonjwa ambao hawatamudu kununua. Aidha, nawasihi wananchi kutoa taarifa mara moja kwa viongozi husika pale inapotokea wameuziwa damu.
Uvumi wa kuwepo kwa baadhi ya watu nchini wanaodaiwa kunyonya damu maarufu kwa jina la mumiani ulioenea hivi sasa nchini, Profesa Mwakyusa anasemaje?
Kuhusu imani iliyojengeka miongoni mwa baadhi ya wananchi kwamba kuna watu wanaofanya biashara ya kuuza damu. Inasemekana kwamba eti watu hao ambao wanaitwa wanyonya damu au mumiani wanawakamata watu, wanawanyonya damu na kwenda kuiuza hiyo damu hospitali. Napenda kukanusha kwamba hakuna kitu kama hicho, hakuna ukweli kabisa katika hilo. Damu yote inayotumika hospitali imepatikana katika mazingira masafi, mazingira nadhifu ya kihospitali. Kabla ya kuwasili katika eneo la kutolea damu, mpango unaelimisha jamii pamoja na kuwahamasisha kwa kupitia kwa viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali, siasa na dini, na kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Hatuji kwenu kinyemela.
Zaidi ya 80% ya damu salama nchini inachangwa na wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo. Waziri Mwakyusa ana wito gani kwa jamii ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa damu nchini?
Wasihi wananchi wote wenye afya njema kujenga tabia na moyo wa kuchangia damu mara kwa mara, kutokomeza tatizo la upungufu wa damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu.
Naomba huyu bwana ni bingwa wa kucheza ngoma hii, lakini pia hawa ni CHAWATA ambao moja ya shughuli zao ni pamoja na burudani